Sisi kama TRC ambao tuko kwenye usimamizi wa ujenzi wa reli ya kisasa, tumekuwa na wakandarasi ambao ndo wanajenga hii reli, na hawa wakandarasi wamekuwa wakiajiri wafanyakazi. Tuna wafanyakazi wengi sana ambao wameajiriwa na mkandarasi zaidi ya 1,000, na kwa kuwa kazi za ujenzi zina vihatarishi vingi na usalama sehemu ya kazi ni changamoto, basi shirika liliona ni vyema sisi kuja kupata ujuzi na mafunzo ili tuweze kuwasimamia wakandarasi kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kwa sisi kushiriki kwenye mafunzo haya tumepata mwanga na mwongozo wa namna gani tunaweza kwenda kuboresha mazingira salama kwa wafanyakazi katika maeneo yetu ya mradi ili tuweze kuwakinga Watanzania ambao ndio wengi wameajiriwa kwenye miradi, lakini kuhakikisha kwamba mradi wetu unakuwa na tija na kuhakikisha kwamba masuala yote ya msingi kuhusiana na wafanyakazi yanazingatiwa na kuweza kuepusha ajali na madhara ambayo yanaweza yakapata hawa wafanyakazi, lakini pia na familia za hawa wafanyakazi. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa mafunzo, tunapata mwanga na mwongozo mzuri wa kwenda kuwasimamia wakandarasi kuhakikisha kwamba wanakidhi vigezo na masharti ya usimamizi na uendeshaji wa mradi.
Mafunzo haya yatatusaidia au yatasaidia katika shirika la reli, kwa kuwa sisi wafanyakazi wa shirika la reli tuna umuhimu wa kujifunza mafunzo haya, hasa sisi ambao tumetoka katika kitengo cha mazingira na jamii, kwa kuwa tuna miradi ambayo ya ujenzi ambayo inaendelea katika taasisi yetu. Tuna mradi mkubwa ambao ujenzi wa SGR, ambao mradi huu unahusisha mambo ya ujenzi ambayo yanahusisha mambo ya usalama mahala pa kazi. Kwa hiyo kozi ambazo zote tulizozisoma manake zitakuja kusaidia pale ambapo sasa tutakaporudi kuendelea na kazi makazini, manake zitatusaidia sasa kuweza kuboresha pale ambapo palipokuwa na mapungufu, hasa katika masuala ya usalama mahala pa kazi. Na washauri kwenye taasisi nyingine ambazo bado watumishi wake hawajaweza kufika katika kupata mafunzo haya, na washauri kwamba waajiri waweze kuwaruhusu watumishi hao waweze kuja kujifunza mafunzo haya, kwa kuwa mafunzo haya ni muhimu, na mafunzo haya yanapofanyika maana kwamba yanasababisha wafanyakazi wanafanya kazi katika maeneo ambayo ni salama, na wanapofanya kazi katika maeneo salama, maana yake hata uzalishaji wa kampuni au taasisi, basi uzalishaji wake pia unaongezeka, na hata morali za wafanyakazi pia zinaongezeka, na matokeo yake tunapata productivity na nchi pia inakwenda mbele zaidi.
Mara nyingi nimekuwa nikifanya kazi kama msimamizi, kusimamia na utimizaji wa matakwa ya kimkataba ya kitaifa na kimataifa, tunaita compliances. Kwa hiyo kwa mafunzo haya mimi imeniongezea wigo mpana sana. Kuna vitu vingine nilikuwa navifanya nilikuwa sijui kama viko ndani ya OSHA. Lakini kumbe sasa hivi nimekuja kujua nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa navifanya lakini nilikuwa sijui kama ni matakwa ya kisheria kama maelekezo ya OSHA jinsi yalivyo. Kwa upande wangu mimi inakwenda kunifungulia, kuniongezea wigo mpana wa kutimiza majukumu yangu vizuri, kujua usalama wa kazi napofanya kazi mimi binafsi na hata wale ninaowasimamia.
OSHA, kazi salama, maisha salama.